10 hauzipati before kitabu cha Danieli. Labda ninasahau lakini sikumbuki mahali utaona vichwa saba. Vichwa saba unaanza kuziona katika kitabu cha Danieli. Lakini pia ukisoma Danieli lazima uwe umemakinika sana ndio upate hizo vichwa saba, kwa sababu huzioni tu hivyo. Kwa hivyo utadigi kidogo, na hiyo ndio tunaingia siku ya leo, kitabu cha Ufunuo 13. Lakini wacha niende, let me go ahead of myself. Ufunuo 13 tutaona mnyama ambaye anakaa kama chui, a leopard like beast. Ufunuo 13. Mdomo wake ni wa simba, miguu yake ni ya dubu, na ana vichwa saba na pembe 10. Okay? Sawa, hiyo tuache sasa. Turudi kwa joka. Ako na vichwa saba. Danieli 7, simba alikuwa na kichwa kimoja, dubu ana kichwa kimoja, hizo ni vichwa mbili. Chui ana vichwa vinne, hiyo ni ngapi sofa? 6. Na mnyama wa kutisha ana kichwa kimoja, vichwa saba. Kwa hivyo ukisoma Danieli vichwa ni saba na pembe 10 kwa zile pembe 10 katika huo mnyama wa nne, tatu zilipong'olewa zikabaki saba. Lakini ukifanya hesabu vizuri tu kama wana Tanzania mtaona si saba. Wacha niwajaribu kidogo. Amen. 10 zilikuwa ni hizo pembe, akatokea mwingine mdogo, little horn. Hizo ni ngapi? Hizo ni ngapi? Yaani mnaogopa hata kuniambia 10 plus 1. Yaani mumeogopa hii maswali mpaka hata ile unajua 10 ukiongeza moja hata ziari huyu anaweza tuambia ni 11 na si 10. Haya, ni ngapi hizo zote? 11. Sasa huyu pembe mdogo akang'oa tatu. Alipong'oa tatu zimebaki ngapi? 8. That is the point. Lakini ukisoma Ufunuo 17 inasema ya kwamba hata ingawa ni 8 ni mmoja wa wale saba. Kwa hivyo tena inarudi kwa saba. Right? Hiyo tutakuja kuiona tukifika Ufunuo 17. Anyway, let's come back to this one. So shetani kabla ya kitabu cha Danieli hauoni vichwa saba. Hiyo basi inakuambia huyu joka wa Ufunuo 12 fungu la 3 lazima anafanya kazi na serikali za dunia, hasa serikali ya Kirumi. Hivyo tunapoangalia katika Ufunuo 12, the attack ambayo inakuja kwa kanisa inahusika na serikali na shetani anaitumia. Hizi pembe 10 ni authority ambayo anayotumia. Lakini sasa tulipokuwa tunaangalia, tukaangalia hiyo theluthi ya mbinguni 1/3, na tukaona shetani ameacha 2/3 mbinguni na amekuja hapa na 1/3, lakini atapata 2/3 na Mungu atapata 1/3. Hiyo ni Zekaria, nikawapatia Zekaria 13 fungu la 8 na la 9. Okay? Then tulipokuwa tunaangalia huyu joka, tukaona kitu kingine ya kwamba mtoto amezaliwa na atamtesa yule mama kwa siku 1260. Hiyo ni sura ya 12 fungu hilo la 6. Hiyo mambo ya 1260 tukagundua ya kwamba hizo ni siku lakini pia ni miaka. 1260 days ni sawa na 1260 years. Na pia tukahesabu tukaona kuhusu the 3.5, ile tatu na nusu, tukaona hiyo pia ni miaka, lakini inaitwa nyakati. Na nikakwambia Danieli 4 fungu la 32 inasema huyu Nebukadnezar alikula nyasi nyakati saba, miaka saba. So anapotumia nyakati ni sawa na miaka. So nyakati tatu na nusu ni miaka tatu na nusu ya unabii. Na tukaangalia tukaona mwaka mmoja kwa unabii ni siku 360. Kwa sababu mwezi mmoja una siku 30. Na nikakwambia usome Nuhu itakusaidia. Niliona wengine waliandika walipitwa na hiyo mafungu, ndio narudia. Nuhu ukisoma kitabu cha Mwanzo 7 fungu la 11 inasema Nuhu mvua wake ilianza kunyesha tarehe 17 mwezi wa pili. Hiyo ni Mwanzo 7 fungu la 11. Maji yakajaa duniani, safina ikalea juu ya maji, ikaelea juu ya maji, lakini yalipopungua, ilipokauka, safina ikatua katika mlima wa Ararat tarehe 17 mwezi wa 7. Hiyo ni Mwanzo 8 fungu la 4. Mwanzo 8 fungu la 4. Ukihesabu kutoka wakati mvua ulianza kunyesha mpaka safina imetua, Hiyo ni miezi mitano, tarehe 17 mwezi wa pili hadi tarehe 17 mwezi wa saba, hiyo ni miezi mitano. Miezi mitano. Ukisoma Mwanzo 7 fungu la 24 na Mwanzo 8 fungu la 3, nimesema Mwanzo 7 fungu la 24 na Mwanzo 8 fungu la 3, inasema ya kwamba maji yalikuwa na nguvu juu ya nchi kwa siku 150. Kwa hivyo miezi mitano ni sawa na siku 150. Hii inamaanisha mwezi mmoja basi ni siku 150, ugawe na miezi mitano ikupatie jibu la 30. Kwa hivyo 30 mwezi wa Mungu moja, siku 30, mwaka 360. Kwa hivyo ile tatu na nusu, 3.5 times, moja ni 360 days, mbili, miaka miwili, samahani, miaka miwili ni siku 720. Ukijumuisha 720 uongeze 360 itakupatia 1080. Nusu mwaka ni siku 180. Ukiongeza pale katika 1080 uongeze 180 itakupatia 1260, ile ile miaka bado. Na miezi 42 ukiongeza miezi 42 umultiply, samahani, umultiply na 30 itakupatia 1260. Kipindi the same. Hiki kipindi ni cha maana sana kwa sababu hapa ndipo shetani alifanya kazi kubwa sana, inaitwa zama za giza, na iko na effect mpaka siku ya leo. Iko kama ile bomu ililimwa watu wa Japan na Kawasaki, wakati nani walipiga ile bomu wao wa Marekani, iko na effect mpaka leo. Hata hii ni bomu ililimwa kanisa, iko na effect mpaka leo. That's why tunaishi tukiirudia ili uelewe mambo iliharibikia wapi. Kutoka mwaka wa 538 AD mpaka mwaka wa 1798 AD, yote ni zama za giza, miaka 1260. Na mwaka wa 538 wakati ilianza ni Emperor Justinian ambaye alimuweka kiongozi wa dini, akapewa title mbili, moja Corrector of Heretics, watu wote waasi atawarekebisha, na pia akaambiwa ya kwamba ndiye baba wa kanisa, title mbili. Na hiyo hiyo mwaka ndio Ostrogoths waliondolewa mamlakani. Kabla kulikuwa na Vandals na Heruli wametolewa, wale pembe tatu. So hiyo miaka ndiyo ambayo shetani amefanya kazi sawa sawa na kukosesha watu. Lakini after 1798 kukawa na French Revolution ikiongozwa na Napoleon Bonaparte, akamtuma general wake anaitwa Berthier ambaye alienda Italy na akamteka nyara Pope Pius wa sita na akapelekwa mpaka Waterloo kule France, na ndio alienda kufa pale. Na walipoandika magazeti 1799 wakasema kanisa limepigwa pigo la kifo, tutaiona hivi karibuni. So hii miaka 1260 ni miaka ya maana sana katika historia ya kanisa kwa sababu inaonyesha ni wapi kanisa liliangukia, lakini pia likaweza kurudi na likarudi kulingana na vile inastahili. Sasa fungu la 7 la Ufunuo 12 inasema Mikaeli na malaika zake wakapigana yule njoka na malaika zake. Tukaona jana Mikaeli, hili jina Michael or Michael, maana yake ni one like God, ambaye anafanana na Mungu. Naye ni nani? Yeye ni Yesu. He is the one who is like God. Ni nani huyu? Huyu ni Yesu. Yesu alikuwa ni kama Mungu after amezaliwa na mwanamke. Hakuwa kama Mungu kabla hajazaliwa. Alikuwa ni Mungu. Kuna tofauti kubwa kuwa kama na kuwa yeye. Kwa hivyo ukisoma katika Biblia utaona ya kwamba katika Wafilipi 2 fungu la 5 hadi la 8 inasema aliona uungu si kitu cha kubatia, akaacha uungu sababu alikuwa ni Mungu. Yohana 1 fungu la kwanza inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa kwa Mungu na neno lilikuwa ni Mungu. Alikuwa Mungu. Wahibrania 1 fungu la 8 inasema ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu. Ukisoma Yohana pia 1 fungu la 14, tukauona utukufu kama wa mwana wa Mungu kama wakati amezaliwa.
Tito 2 fungu la 13 inasema Yesu alikuwa ni Mungu. Na Yohana 8 fungu la 58, Yohana 8 fungu la 58 inasema Yesu alikuwa ni Mungu. Niliona wengine wakiandika katika mtandao wakisema ya kwamba sasa basi Yesu si Mungu akiwa hapa duniani. Kwa nini Yesu ni Mungu? Hakuna mahali inasema Yesu ni Mungu, hakuna mahali inasema ya kwamba Yesu ni mwanadamu. Iko. Jesus was full man and full God. Alikuwa ni Mungu kamili na alikuwa mwanadamu kamili. Kitabu ni cha Wakolosai, enda usome Wakolosai 2 na fungu ni la 9. Wakolosai 2 fungu la 9 inasema uungu umeonekana ndani ya Kristo. Na Timotheo wa kwanza 3, Timotheo wa kwanza 3 utapata fungu la 16 inasema ya kwamba yeye ana uungu yeye mwenyewe. Na isitoshe, wakati alipozaliwa inasema ya kwamba aliitwa Immanueli, Immanuel. Immanuel inamaanisha Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi, Yesu mwenyewe. Inapoitwa Immanueli katika Isaya 9 fungu la 6 na Mathayo 1 fungu la 23 ni yeye, he is God. Hata alipozaliwa anasemekana yeye ni Immanueli. Alafu mwingine nikaona ameandika pale na niliona ni discussion kabisa katika comment akisema Waadventista wameanguka, Waadventista hawajui kile wanasema, ati hakuna utatu mtakatifu, hiyo kitu haiko. Wacha nikusaidie baba. Waadventista hawajapotea kwa Biblia. Tunapoteanga vitu vingine lakini si kwa Biblia. Vitu vingine unaweza kutupata lakini huwezi ukatwambia ati Bwana asifiwe. Yohana ni wa kwanza. Nataka nikusomee maana niliona hiyo discussion, jamaa mmoja alikwama pale akisema ya kwamba hapana, hakuna utatu mtakatifu. Acha nikusomee uniambie tu hii inasema nini. Yohana wa kwanza 5 fungu ni la 8 na la 9 anasema hivi: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Hiyo si ni Kiswahili yenu jamani. Hawa watatu ni si mmoja, moja, equal one. Alafu inaendelea inasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Kwa hivyo Biblia inatuweka wazi ya kwamba hakika hiyo iko wazi ya kwamba wanafanya kazi pamoja. Hakuna fungu ambalo inasema hawafanyi pamoja. Ukilipata tutashukuru sana. Ukipata fungu inasema kwamba hawafanyi kazi pamoja, na tunasaidiana kwa neno. Haya, turudi katika Ufunuo 12. Ufunuo 12 pia huyu anayeitwa njoka, Biblia inasema ya kwamba akafukuzwa kutoka mbinguni. Hiyo ni fungu la 8 la Ufunuo 12. Akafukuzwa, akatupwa. The Greek term, Greek ile imetumika pale inasema expello. Expello inamaanisha ya kwamba cast out, ile una thrust. Yesu akiongea habari zake katika kitabu cha Luka 10 fungu la 18 anasema nilimuona mimi mwenyewe akirushwa. Anasema alianguka kama umeme. Haikuwa mchezo. Aliangushwa, it was confirmed, aliangushwa kama umeme. Sasa shetani nilikwambia kwamba ufalme wake umejengwa juu ya I, I, I. Nikakupatia Isaya 14 fungu la 12 hadi fungu la 14 ya kwamba I will be, I will exalt myself, nitajiinua, nitakuwa kama Mungu. Hivyo ndivyo shetani anafanya. Yesu alipokuja, kitabu cha Mathayo 16 fungu la 24, Mathayo 16 fungu la 24 anasema ya kwamba yeyote anayetaka kunifuata na afanye nini? Ajikane nafsi yake, alafu ajitwike nini? Aubebe nini? Mnajua hiyo fungu nyinyi? Mnafuata Yesu. Mnamfuata Yesu. Oh. Mbona sijaona mtu amebeba msalaba hapa? Na yeye alisema kama unataka kufuata, beba msalaba. Beba msalaba. Hiyo msalaba mlipelekanga wapi? Sasa sikia. Hii wakati anaposema ni unifuate Na ukane nafsi. Kiingereza inasema ya kwamba if you want to follow me, he who follows me must deny himself. What we call self, ila tunasema ubinafsi, Kiingereza inaitwa I. Naomba kila mmoja andika I kwa hewa, andika tu I hivyo tu, andika haya. Ukiangalia wewe ni shahidi ya kwamba kuna wengine hawakuandika. Na kile kimefanya wasiandike ni kwa sababu hakuna kitu kingine inawasumbua, ni hiyo I. I am not going to write. Ndio inakusumbua. Na nimekuelezea vizuri tu, andika, ukakataa. Hiyo I ndio nataka kukuambia habari zake. I ni kambaya sana, ni ka one letter thing, kamesumbua wanaume hii dunia. Kamefanya ukiona mtu analima mtu, unaona ngumi pa, ati kwa sababu amemtukana, anatetea hiyo I. Anasema you will know I cannot tolerate this I. Huwezi mimi ukanifanya hivi. Ukiona mtu anaiba, anaiba kwa sababu anatetea I. Vitu zote ni zake, zote ni zake. Wakati Sulemani anaoa wanawake 1000, aliamini wanawake wote ni wake, lakini walimzida 1000. I ni I. Hiyo I ndio ilifanya shetani angushwe kutoka mbinguni. Ndio imefanya Nebukadnezar ale nyasi. Na ndio unaona hata ukiambiwa uandike, hauandiki, si wewe kupenda kwako, ni hiyo kaigo hako. Hebu naomba kama unajua kuandika I sasa, andika kwa hewa I 100%. Amen. Sasa Yesu anasema hivi, kama unataka kunifuata, hiyo I lazima ikansoliwe. Sasa ninawaomba andika hiyo I na uicancel mara moja. Hebu andika na ucancel. Pap. Ehe. Uko na nini? Ni nini hiyo? Ni msalaba. Oh, so tunaposema msalaba, msalaba is I cancelled. Wakati wowote unakuwa na hiyo I unaicancel, unaubeba huo msalaba wa Yesu. Na ndio unaona Yohana anasema ya kwamba si mimi ni wacha Yesu afanye nini? Ainuliwe, mimi niende chini. Paulo akisema katika Wagalatia 2 fungu la 20, anasema kwa Kiingereza, anasema ya kwamba I have been crucified with Christ. Sikia anasema my I, hiyo I yangu mimi kama Paulo ilisulubishwa na Kristo msalabani. Kama haijasulubishwa ataua kanisa, kama haijasulubishwa ataua Wakristo, kama haijasulubishwa ataua wale watu of the way. Lakini wakati hiyo I imewekwa kwa msalaba wa Yesu Kristo, unasema siye mimi ninayeishi, bali sasa Kristo anaishi kwa niaba ya hiyo I. Ukiona tumetulia, si kwamba ni waoga, lakini hiyo I ilivunjwa. Unasikia watu wakisema ya kwamba kama ni ile wakati mimi nilikuwa ninaitwa fulani, ungenijua, lakini Yesu ni mwema. Si Yesu ni mwema. Yaani Yesu amevunja vunja mimi. So wakati unaamini Yesu, anachukua hiyo I, anaivunja, anaireplace na upendo kutoka kwake, because love is the foundation of Jesus' kingdom, of God's kingdom. So hii I ndiyo ilisumbua shetani na akashindwa nayo, akaanguka kutoka mbinguni, akaangushwa kutoka mbinguni. Sasa kule kupata dhambi mbinguni, wakati Ezekieli 28 anaandika 28, uanze fungu la 15 uendelee mbele, anasema it's a mystery of iniquity, ya kwamba ni siri ya uasi. Kuna siri tatu: siri ya uasi, siri ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo inaitwa mystery of incarnation, na pia kuna siri ya Injili. Hiyo nitakuja kuambia next week wakati tunapoangalia ni siri hizi gani tunafaa kuzielewa. Kwa hivyo shetani akaangushwa kwa huo ubinafsi. Wakati Yesu anapozungumza kabla hajafika kwa msalaba, nikakupatia mafungu Yohana 14 fungu la 30 na Yohana 12 fungu la 30 na 31. Inasema sasa dunia imehukumiwa na mkuu wa dunia ametupwa chini. Yesu tena akasema katika Mathayo 28 fungu la 18, wakati amefufuka akasema nimepewa nini? Mamlaka yote. Mamlaka amepewa kwa nini? Amepewa mamlaka kwa nini? Kwa sababu wakati wa shetani wa mwisho umefika. Yesu akiwa pale msalabani, Yohana ni 19 fungu la 30, anasema alipoipokea ile siki akasema imefanya nini? Imekwisha. Nini imekwisha? Mpango uliokuwa umenileta hapa duniani umekamilika. Ndio tunajua ni mpango wa wokovu, lakini pia kufukuza shetani atoka kwa apartment za Yesu umefika.
Imekwisha, is done, is done deal. Hatatutetea tena na hatumutaki tena. Anaitwa mshitaki, mshtaki, accuser. Ukienda kotini utasikia mtu akiitwa accuser, anasemekana ni complainant au ni plaintiff. Accuser ni shetani na aliweza kufukuzwa kutoka juu mbinguni. Sasa ukisoma hii Ufunuo 12, tusome fungu la 10 ndio tumalizie hii. Anasema nikasikia, sorry, wacha niseme ya 9, lile joka kuu likatupwa, lile joka kuu likatupwa. Jambo lingine, yule nyoka wa zamani. Hii unasikia nyoka wa zamani, kuna mahali inatoka katika bustani ya Edeni. Nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi. Shetani akiwa mbinguni hakuwa anaitwa Ibilisi na Shetani, aliporushwa ndio aliitwa Ibilisi na Shetani. Audanganyaye ulimwengu wote, anadanganya ulimwengu, ulimwengu huko, akatupwa hata nchi na malaika wake wakatupwa pamoja naye. Hiyo ndiyo vita kuu ambao alipigwa pigo nzuri tu. Nikasikia sauti ya mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu. Sikia hiyo vitu tatu, kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu. Wokovu unapatikana kwa msalaba wa Yesu Kristo. Wakati Paulo anazungumza na Wakorintho katika Wakorintho wa pili 2, ukianza fungu la kwanza, anasema nilipokuja kwenu sikutaka kujua juu ya jambo lingine lolote ila Kristo na yule aliyesulubiwa. Wakati tunapoongea kuhusu wokovu, hauwezi ukawa na wokovu kama hakuna msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hivyo hapa akizungumza wokovu ni wakati huo huo wa msalaba unatimilika, na pia ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu, hii term ufalme wa Mungu, ukiangalia katika Agano la Kale, you don't see that phrase inasema ufalme wa Mungu, hata ingawa Mungu alikuwa na ufalme wake na ulikuwa unatawala katika Agano la Kale. Lakini katika Agano Jipya unampata Yohana ambaye alikuwa ni mbatizaji akitangaza akisema, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umefanya nini? Umewadia. Na Yesu alipoanza kuhubiri the first message alisema ufalme wa Mungu umewadia. Na Yesu akapeana mifano mingi sana juu ya ufalme wa Mungu, mingi tu, akisema ufalme wa Mungu umefananishwa, ufalme wa Mungu umefananishwa, ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu mmoja alikuwa na shamba, ufalme wa Mungu umefananishwa na mti wa inaitwa nini ile karatali ile the mustard seed, the mustard tree, ilikuwa mbegu kidogo ukaendelea kukua. Ufalme wa Mungu amezungumzia hata alipofundisha katika ombi akasema, mkiomba ombeni ufalme wako uje. So in the New Testament the kingdom of God is inaonekana sana ikiwa well established. However, ukirudi katika Danieli 2 fungu la 44 utapata ile sanamu ilipigwa na jiwe, na hili jiwe likapanuka, na Danieli akielezea anasema ni ufalme wa Mungu. Na kwa hivyo hiyo jiwe haiko katika Old Testament, inapatikana wakati Yesu amekuja, kwa sababu inasema ni katika wakati wa utawala wa hawa wafalme katika nyayo za sanamu. Ufalme wa Mungu unapatikana, ufalme, the kingdom, kwa sababu lazima Yesu aweze kuonekana kama ni mfalme. Sasa sikia vile anavyosema fungu lile linafuata fungu la 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo. Bwana asifiwe. Na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Sikia vile amesema, na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Ufunuo 12 haiko kumfunua shetani, iko kumwaibisha shetani, lakini kumuinua Kristo. Ufunuo 12 inatuthibitishia ya kwamba anayebaki katika arena ya vita ni Yesu akiwa ni mshindi. Anasema ushindi umefika. Haimbi ule wimbo freedom is coming tomorrow. No, anasema freedom has come. It's not coming tomorrow. It's not coming next month. It has come, and he is the king. He is the King of kings. Ufunuo 12 inaelezea ya kwamba Yesu ndiye mfalme, amepata mamlaka, nguvu na utawala. Na sisi tukitembea, hatutembei kama watoto sio wa mfalme, sisi ni watoto wa mfalme na tuna haki Katika kitabu cha Yohana 1 fungu la 11 anasema tulipewa nguvu ya kuwa wana wa Mungu, si kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini ni kwa mapenzi yake mwenyewe. Sisi tuna haki ya kuwa watoto wa Mungu. Ukitembea, tembea kifua mbele, mabega juu, uso mbele, wewe ni mtoto wa mfalme. Na hata ukiwa kanisani usitishwe, kaa ukijua hakuna mtu alikuita, Yesu ndiye alikuita. Hata kama tunahubiri sisi tunakuita. Anasema hakuna anayekuja kwangu isipokuwa nifanye nini? Nimuite. Kwa hivyo unapoona umekubali wito, Yesu ndiye amekuita, unaitikia huo wito. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Ufunuo hii 12 inasema ya kwamba hata ingawa kanisa linaonekana kama linateseka, lakini Yesu anapata utawala wake. Sikia vile anavyoendelea kusema fungu lile la 11. Nao wakamshinda akina nani? Nyinyi, sisi. Wakamshinda nani? Shetani. Ufunuo 12 inaonyesha ya kwamba shetani ameshindwa na Yesu ameshinda na watu wa Mungu wameshinda. Sisi ni washindi wa imani katika jina la Yesu. Nao wakamshinda huyo Ibilisi. Neno linasema ya kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo inakuelezea kweli hii vita iko wakati wa damu, damu ya mwana kondoo, na pia kwa neno la ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni yenyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sasa wakati huo ushindi umepatikana. This is the climax. By the way, hapa tumefika katikati ya kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kiko na sura 22. Hapa ndiyo yenyewe sasa. 11 na 12 ikimuonyesha Kristo ameinuliwa ya kwamba yeye ndiye mshindi. Sasa yule njoka alipoona ya kuwa ametupwa chini, akamfuata yule mwanamke yule aliyemzaa mtoto wa kiume ambao ni kanisa. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai, akaruka mpaka jangwani na akasaidiwa joka, akatoa maji, nchi ikasaidia mwanamke na mwanamke akashinda. Alafu joka alipoona hamalizi yule mwanamke, maana alikimbia akashindwa ameenda wapi, akageuka. Fungu la 17 anasema ya kwamba yule joka akamkasirikia huyo mwanamke, akaenda kufanya vita na uzao wake, hao wazishikao amri za Mungu, Agano la Kale, na kuwa na ushuhuda wa Yesu, kwa sababu Yesu ni mshindi. Bwana asifiwe. Ameenda kufanya vita nao. Alafu sasa fungu la mwisho pale linasema ya kwamba nalo likasimama juu ya mchanga wa bahari. Amesimama, ameshindwa, atafanya nini huyu shetani? Mimi napendanga sana wakati shetani amechanganyikiwa, kwa sababu Yesu ndiye mshindi. Biblia zingine, ukisoma Biblia zingine though, utaona sura ya 13 inaanzia na hiyo sehemu ya kwamba naye akasimama katika mchanga wa bahari. Hiyo haistahili kuwa katika Revelation 13, hiyo ni ya 12:17. Kwa hivyo Ufunuo 12 inaonyesha kanisa ikiteswa na shetani, lakini mwishowe kanisa linakuwa limeshinda. Kanisa lina overcome the devil. Ufunuo 12 ni ya kukuonyesha wewe, iwe unaenda kanisa uende kanisa, ya kwamba yule unayemfuata ambaye ni Yesu Kristo ni mshindi na utashinda. Na sio tu kwa imani, hata mambo mengi tunayofanya anataka tuweze kuwa washindi kwa sababu yeye ni mshindi. Ufunuo 13 fungu la kwanza linasema ya kwamba kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kilikuwa kama kinywa cha simba. Yule njoka likampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Joka aliposhindwa alikuja sasa akasimama pale mchanga wa bahari, akaingia baharini na akampata huyu mnyama ambaye anafanana na chui, mdomo ni wa simba, miguuni ya dubu, na ana vichwa 7 na pembe 10. Njoka akampatia uwezo wake, joka akampatia nguvu zake, joka akampatia kiti chake. Shetani wakati amekujaribu ukamshinda na akaenda, elewa ya kwamba atarudi. Shetani haendangi kabisa, akienda atarudi.
Yesu alijaribiwa na shetani katika kitabu cha Luka 4, akapewa majaribu yote, na Biblia inasema alipomfukuza huyu shetani, shetani akaenda hadi wakati mwingine ufaao. Kiingereza inasema at the opportune time. Hiyo ni Luka 4, is Luke chapter 4. Ningeomba nikusomee pale. Luka ni 4 fungu lake la 13 na 14. Anasema hivi fungu la 13, basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha Yesu akaenda zake kwa muda. Akaenda zake kwa muda. Shetani akikuacha anaendanga kwa muda, na akirudi watarudi wakati mwingine wakiwa saba. Kwa hivyo shetani aliposhindwa na huyu mwanamke, alienda sasa akachukua mnyama, akaona sasa bado atakuja kumaliza kanisa, lakini atatumia serikali. Huyu mnyama wa Ufunuo 13 ni serikali. Nikurudisha kidogo kitabu cha Danieli 7. Tulipokuwa tunaangalia wanyama, tuliona Danieli 7 fungu la 4, mnyama wa kwanza akiwa ni simba. Fungu la 5, mnyama wa pili akiwa ni dubu. Fungu la 6, mnyama wa tatu akiwa ni chui, na fungu la 7 mnyama wa kutisha. Huyu simba, mnyama wa kwanza, amepewa mabawa mawili kama ya tai, na pia akapewa moyo kama wa mwanadamu. Dubu alikuwa na mbavu tatu, ameuma kwa mdomo wake. Dubu ndiye alimshinda simba. Simba ni ufalme wa Babuloni. Babuloni ilitawala dunia karne ya 6, 605 BC mpaka 538 BC. Shinda ambayo tuliona walikuwa nayo ni kuweza kuweka sanamu, watu waweze kuabudu sanamu, wavunje sheria za Mungu. Mungu akaleta ufalme wa Wamedi na Waajemi, Medo-Persians, wakaja wakawatoa katika mamlaka, lakini ameumba mbavu tatu. Hizi mbavu tatu ameumba ni strongholds ambazo zilikuwa ni za Babylon. Moja city ni Babylon, ingine city ni Lida, na ingine ni Misri. Kwa hivyo wakashika nyara, wakateka nyara pale kuweaken ufalme wa Babeli. Wamedi na Wajemi pia walikuwa na shida, wakaweka mfalme Dario aabudiwe kwa siku 30, kinyume cha mapenzi ya Mungu. Mungu akawaondoa mamlakani, akatumia chui, mnyama wa tatu, ambaye alikuwa na vichwa 4 na ana mabawa 4 kama ya tai, na alipewa ushindi na kushinda, na aliweza kushinda kuanzia Europa kuelekea India, na pia ameteremka Afrika. Huyu ni kijana anaitwa Alexander. Alexander Mkuu alianza kutawala akiwa miaka 32 mwaka wa 331 BC. Lakini hakwenda mbali sana kwa sababu at the age of 32 alikufa, na aliuawa na pombe ndio iliua huyu kijana. Hata ingawa amefanya makubwa, na mpaka leo hii Alexander the Great anasomwa katika historia. Alijulikana 7 years alifanya mabadiliko makubwa sana. He overcame and conquered. Lakini serikali yake ikapasuliwa mara nne, maana alikuwa na governors wanne. Ptolemy alikuwa upande wa Misri, Egypt, huku chini, na kulikuwa na mwingine anaitwa Kasada, na mwingine anaitwa Seleucus, na mwingine anaitwa Lysimachus. Hao magavana wanne ndio ile vichwa nne za chui. Shinda yao miungu saba. Ile tulisoma hapa, jua, the sun god, moon god, Tiu, Woden, Thor, Frigg na Saturn, Saturn. Hiyo miungu saba. Wao wakafanya watu kuabudu jua na kuabudu hiyo miungu, wakaondolewa mamlakani na serikali ya Kirumi baada ya kupigana vita vya kidunia inaitwa the Battle of Pydna. Wakapigana na wakashindwa. Serikali ya Kirumi ikawa very strong kutoka sehemu za Macedonia na ikaonekana imetawala dunia, na Warumi ndio wametawala muda mrefu sana duniani. Lakini kuanzia huo mwaka walishinda wale wa Wamedi na Wajemi mwaka wa 168 BC. Serikali hiyo iliendelea mpaka 476 AD. Ni katika serikali hii Yesu alizaliwa. Ni katika serikali hii wanafunzi waliuawa. Inaitwa the Pagan Rome. Hiyo kutoka 168 BC mpaka 476 AD, hapo wao serikali inaitwa Imperial Rome ndio wanatawala. Lakini in 476 AD, mwaka wa 476 baada ya Yesu kuwa hapa duniani, serikali ya Kirumi ikapasuka sehemu 10 na tukapata serikali ya Europa.
Na ndio tunapata zile countries nikwambia au nations, akina Switzerland, akina Italy, akina France, akina Germany, hao wote Heruli, Vandals na Ostrogoths 10 wakapatikana. Maana ile imepasuka, lakini wamejaribu kujiunga pamoja. Hata saa hii wanajaribu kuleta the new world order. Walianza wakiwa G7, wako G10, watajaribu lakini hawataunganikana kwa sababu ndivyo neno linasema. Sasa kutoka 476 pale, kumbuka mwaka wa 330 AD Mfalme Konstantino alihamisha makao kutoka kule alikokuwa akaipeleka mpaka Constantinople. Constantinople ilikuwa katika empire yake moja inaitwa Byzantine Empire, na ilipelekwa hapo kunaitwa Constantinople. Today inaitwa Turkey, Istanbul, Turkey. Hapo ndio Constantinople ilikuwa. So amehamisha makao kutoka Rumi akayaleta Constantinople. Sasa pale Rumi, kiongozi wa dini yule alipewa, mnakumbuka niwaambia, alipewa titles tatu, akawa ndiye shupavu sasa, kiongozi wa dini ambaye mpaka leo hii ako na nguvu sana, anaitwa Pope, akapewa mamlaka. All kings pay homage kwa Papa. Papa ndiye ambaye ako duniani makanisa yote na wanaombea makanisa yote. As a matter of fact, ukienda katika catechism tarehe 18 kila Januari tarehe 18 mpaka tarehe 25, every January 18th mpaka 25, kuna maombi ya pekee inaombwa ya makanisa yote duniani yaweze kurudi katika kanisa la Kikatoliki, maana walitoka huko. Ndio wanaitwa Protestant. Wakati unasikia Protestant ni kumaanisha waliprotest. Kuna kile waliprotest wakiongozwa na Martin Luther mwaka wa 1517, wakiendelea hivyo na akina John Knox, akina King Henry, akina John Wesley, akina wengine kama Melanchthon, wengi tu waliweza kukataa mafundisho ambayo watu walinyimwa ukweli. Walinyimwa ukweli. Na hii si kitu ati ni ya kanisa. Usione kama kuna shida yangu na kanisa la Katoliki. Ninapenda sana kanisa la Kirumi kwa sababu kanisa la Kirumi lilileta maendeleo, lilileta shule, likaleta elimu, hospitali, wangwana tu. Lakini hapo kwa neno hapo walitufanyia Kihibrania. Kwa hivyo ndio tunajaribu turekebishe, na si lazima ukubali vile nakwambia. Saa hii unaweza enda Google, uulize Google, hiyo nimekuuliza, enda uulize Google ni nani alibadilisha hii na hii, itakwambia. Kama si Google, enda kwa AI. Kama si AI, enda kwa ChatGPT, itakusaidia. Hii vitu siku hizi iko kabisa yote, utaiona kwa mtandao, yote iko hapo. Huna sababu yoyote ya kukataa kwa sababu imetangazwa hapo. So huyu mnyama wa Ufunuo 13 ni serikali ya Europa ambayo shetani alikuja akaitumia. Aliitumia tu na si wote, kwa sababu neno linaendelea kusema hivi. Soma nami, neno linaendelea kusema katika fungu hilo la 4. Neno fungu la 4 inasema hivi, Ufunuo 13, fungu la 3. Nikaona kimojawapo cha vichwa vyake huyu mnyama kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Hiyo ndio nilikwambia pigo la 1798, na pigo lake la mauti likapona, kwa sababu in 1929 walirejeshewa mamlaka yake. Walirejeshewa mamlaka yake in 1929. Haya, alafu anaendelea kusema ya kwamba dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakalisujudu lile joka. Ningeomba usikize hapa sana kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie cha Ufunuo 14. So listen to this. Dunia yote ikamstaajabia yule mnyama, wakalisujudu lile joka. Ha. Ufunuo 12, joka alitaka kuangamiza mwanamke. Joka alitaka kumaliza mtoto. Joka alishindwa. Aliposhindwa akaingia ndani ya mnyama. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuwa kama Mungu na aabudiwe. Sasa Ufunuo 13 amejificha hapa, watu wanaona mnyama, wanaabudu mnyama, kumbe wanaabudu joka. Na hiyo ndiyo mapenzi ya shetani, aabudiwe kama Mungu. Kwa hivyo inasema watu wote wakaliabudu lile joka, wakamwabudu huyo joka. Joka mgani? Sikia, wakalisujudu lile joka kwa sababu lilimpa huyo mnyama uwezo wake Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na lugha na jamaa na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie, na mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiuawa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Shetani anaendelea kusukuma watakatifu, lakini sasa dunia yote kwa kufungwa macho wanaabudu huyo mnyama, wanasujudu yule njoka, kwa sababu wanauliza ni nani awezaye kufanya vita na mnyama huyu na kumshinda huyo mnyama ambaye alipewa mdomo ya kukufuru Mungu na kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Sikia, makufuru ni nini? Tunaposema kukufuru Mungu ni kusema nini? What is to blaspheme God? Ni kuchukua makao ya Mungu, is taking God's position. Unachukua kiti cha Mungu wewe unakalia, au unaambia Mungu songa tukae na wewe. Wewe songa, Mungu nisongee kidogo, hata na wewe songa songa tukae na wewe. Mungu hataki. Kama kuna kitu Mungu hataki, hataki mkalie kiti yake na wewe, hataki. Ni yake peke yake. Lakini anasema hivi katika Wathesalonike wa pili 2, sikia vile anavyosema Wathesalonike ni wa pili 2, anasema hivi. Wathesalonike wa pili, waraka wa pili wa Thesalonike, hebu tusome 2. Anasema hivi: basi ndugu, na wasihi kuhusu kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno. Fungu la 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote ile, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Fungu la 4, yule mpingamizi Antichrist, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalo la Mungu. Sikia, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kuna mtu anakaa kanisani anajifanya yeye ni Mungu. Aliambia Mungu songa songa tukae na wewe. Mungu hataki. Utajuaje mtu wa aina hiyo? Wakati utasikia mimi kama pastor nimekwambia muniletee dhambi zenu hapa kanisani, mtubu kwangu, mjue nimejifanya kama Mungu. Sababu Biblia inasema tunayetubu kwake, tunayeungama kwake ni Mungu peke yake. Kwa hivyo kama kuna mtu amekaa kanisani na tunampelekea dhambi, sasa huyo si ni Mungu, na Mungu amekataa. Dhambi tupelekee Mungu, si mtu. Kwa sababu hata wewe kama unapeleka dhambi kwa mtu, hata wewe jiulize zake anapelekanga wapi? Zake anapelekanga wapi? Na hakuna mtu ambaye hana dhambi. Halafu kitabu ni cha Mathayo 23 fungu la 9, Mathayo 23 fungu la 9 kinasema ya kwamba wala msimuite mtu yeyote baba duniani, kwa sababu baba wenu ni mmoja na ako mbinguni. Yohana 17 fungu la 11, Yohana 17 fungu la 11, Yesu akasema, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Kulingana na Yesu, Baba Mtakatifu anakaa mbinguni. Hakai Dar es Salaam, hakai Nairobi, anakaa mbinguni. Hakai Afrika, hakai Amerika, anakaa mbinguni. Baba Mtakatifu anakaa mbinguni. Hakai Europe, hakai Australia, anakaa mbinguni. Kwa hivyo kama kuna mtu anaitwa Baba Mtakatifu hapa duniani, mimi sijui, lakini kama atakuja, sijui kama amekuja, lakini kama atakuja ni vizuri tufungue macho yetu, kwa sababu Biblia inasema Baba Mtakatifu anakaa mbinguni. Yeye peke yake ndiye mtakatifu. Kwa hivyo shetani akataka kutukosesha, na kwa hivyo hii serikali ikachukua hii mamlaka, na tunaona kana kwamba yeye ni Mungu, wakati sio hivyo. Kwa hivyo Ufunuo 13 ikaingia ili tuonyeshe vile shetani atafanya kazi na serikali. Serikali imepewa kiti, serikali imepewa mamlaka. Lakini fungu la 5 lilisema hivi. Nilisema ya kwamba watakao muabudu huyu joka ni wale tu majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha uzima. Ni vizuri uelewe serikali ni mbili. Serikali ni mbili, si tatu.
Serikali ni mbili, serikali ya Mungu na serikali ya shetani, serikali ya giza na serikali ya nuru. Mbili. Wafalme ni wawili, wa giza na mfalme wa nuru. Na Mungu anataka tujiunge na yeye, anataka andike majina yetu katika kitabu cha uzima. Itaandikwa namna gani? Kwa kukubali, kuambia Yesu, kweli mimi sikuwa ninaelewa haya maneno, lakini vile nimeelewa, Bwana nisaidie kufuata huo ukweli, nisaidie nifuate hii neno, nisaidie Bwana mimi mwenyewe niweze kulifuata. Sijui ni wangapi wako miongoni mwetu na wale waliko katika vituo mbalimbali ambao wanasema, Yesu, mimi hakika sikuwa nimekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha, lakini ningekupokea. Sikuwa nimejua huu ukweli, lakini kwa sababu nimejua, ningeomba nikufuate. Mimi sijabatizwa, lakini ningeomba nibatizwe, kwa sababu kubatizwa ni kuweka muhuri ya jambo ambalo nimesikia. Kama uko hapa na uko katika hilo kundi moja ya hao, inua mkono mahali ulipo. Ungeomba ya kwamba umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ungeomba ya kwamba ubatizwe leo, kesho, siku ingine kabla hujakufa. Ungeomba ya kwamba Bwana nisaidie na mimi pia nipumzike sabato yako takatifu. Tumekoseshwa, sitaki kukoseshwa tena. Simama, simama kama mwanaume, useme nitasimama na nitamtetea Yesu. Asante sana Bwana, ndugu akubariki. Asante. Nakuuliza pia usimame, simama tu mahali ulipo. Kama wewe unasikia kwamba this is it, hii ndio wakati shetani anafaa elewe ya kwamba mimi nimesikia hiyo neno na nitafuata. Shetani tayari ameshindwa, sitaki anishinde. Uko hapa, labda wewe hauendi kanisa na uko hapa, lakini ungeomba Bwana akusaidie uanze kufuata huyu mwanamke ambaye ni kanisa la Mungu takatifu. Simama pia, jiunge na kundi hili. Yaweza kuwa wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza, lakini hakuna mgeni wakati linapofika neno la Mungu. Kama ni uamuzi wako mahali ulipo, simama tu tuweze kuomba na wewe. I know you are there, najua uko hapo na Mungu amekuita na kusudi kubwa. Simama tu mahali uko, simama tu ili tuombe na wewe. Yawezekana uko hapa na ulikuwa umefuata kanisa lakini ukaacha kwenda kanisa, uliachana kanisa lakini unge